Niwashukuru sana wafanyakazi wa kiwanda hiki Brewmaster ambao kwa kweli wameonyesha weledi mkubwa kuzalisha bidhaa hii muhimu na mzuri sana kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Comrade Juma Homera, lakini na wakurugenzi watendaji, mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hiki na wengine ambao tuko hapa. Moja ya majukumu ya serikali kupitia wizara yangu ya uwekezaji, viwanda na biashara ni kuhamasisha uwekezaji kwenye sekta ya viwanda na biashara. Tunafanya hivyo kwa kuendelea kuandaa, lakini pia kusimamia kupitia sera zetu mbalimbali. Tunafanya mapitio kuziboresha ili kuhakikisha tunakuwa na sera zinazotekelezeka kwa kuandaa mikakati mahususi, lakini pia tunapitia na kutunga sheria na kanuni mbalimbali ili kuhamasisha na kurahisisha uwekezaji hapa nchini. Ndugu zangu, juhudi hizi ili ziweze kufanikiwa na kuleta manufaa tarajiwa, lazima ushirikishwaji wa dhati unaotakiwa baina ya serikali kuu, kwa maana sisi wizara, lakini serikali za mikoa, mamlaka mbalimbali za serikali, wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, bila kusahau sekta binafsi ambayo Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan amesema sasa tunataka tuwape nafasi ile ya kuwa muhimili mkuu wa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Niende kuwashukuru sana wadau wote mliofanikisha kwa namna moja au nyingine kuhakikisha uanzishwaji wa kiwanda hiki unafanikiwa. Ndugu zangu, uanzishaji wa kiwanda hiki kama tulivyosikia mkuu wa mkoa, lakini mkurugenzi wa kiwanda, umeleta tija si tu kwa wana Mbeya, lakini kwa mikoa yote ya nyanda za juu kusini. Asanteni sana kwa jitihada zenu, na niwaombe tuendelee bila kurudi nyuma. Mkurugenzi wetu mkuu wa SIDO amesema tunaamini mmeanza na bidhaa hii moja Pan Master, lakini tutafurahi na ndiyo imani yetu kwamba mtaenda mbele zaidi na wala sio kurudi nyuma. Na sisi kama serikali tutaendelea kuunga mkono juhudi hizo kama ambavyo rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan ameshasema wazi, sekta binafsi ndiyo tunaiweka kuwa kipaumbele, kuwa sekta kiongozi katika kujenga uchumi wa viwanda. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, napenda kusisitiza kuwa serikali kupitia shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO itaendelea kufanya kila linalowezekana. Mosi, kwa kuwezesha SIDO yenyewe iweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Ninyi ni mashahidi, SIDO imekuwa ni taasisi yenye umuhimu mkubwa katika kujenga mazingira bora zaidi ya uwekezaji kwa wajasiriamali na wenye viwanda vidogo na vya kati, hususani kwenye eneo hili la upatikanaji wa miundombinu mahususi au maalum au muhimu sana wa majengo ambayo yenyewe yanakuwa na miundombinu stahiki kwa ajili ya viwanda katika mikoa yote. Leo katika hafla hii tunazindua kiwanda hiki ambacho kinazalisha vinywaji vikali kwa jina kinywaji kimoja ambacho mmeanza inaitwa Pan Master, lakini kama nilivyosema mtaendelea kuzalisha vinywaji vingine vingi huko mbeleni, kama tulivyosikia kutoka kwa mkurugenzi wa kiwanda kuwa SIDO iliyohamasisha kuweza kuanzisha kiwanda hiki katika eneo hili. Na mimi nichukue nafasi hii kumshukuru sana lakini na kumpongeza sana meneja wa SIDO wa mkoa wa Mbeya Henry Mdede, ambaye kwa kweli amefanya kazi kubwa sana. Shukrani sana meneja wetu wa SIDO mkoa wa Mbeya. Naamini ataendelea, hataishia tu kiwanda hiki na vingine, lakini na kiwanda hiki kiendelee kuzalisha bidhaa nyingine kama ambavyo mmesema. Ndugu zangu, wametoa msaada mkubwa unaostahili ili kuanzisha kiwanda hiki. Lakini pia hiyo imetokana na ushirikiano mkubwa katika taasisi zetu kama nilivyosema, ikiwa ni pamoja na kuunganisha taasisi hizo wezeshi kama halmashauri ya jiji, TBS na NEMC. Niseme ushirikiano na ushiriki wa taasisi hizi ni kielelezo muhimu kwa ushiriki wa serikali katika kutengeneza mazingira bora na wezeshi kwa kutoa huduma wezeshi kupitia taasisi hizo ili kuhakikisha viwanda vinaendelea kujengwa kwa kasi, lakini pia viwe na tija inayotegemea. Ndugu zangu, ushiriki wetu katika hafla hii, wote tuliohudhuria hapa, ni kielelezo kuwa tunathamini mchango wa sekta binafsi katika uwekezaji ili kuleta maendeleo ya kiuchumi katika nchi yetu. Lakini pia najua sekta binafsi kama nilivyosema ndio nchi au sekta kiongozi katika ukuaji wa nchi yetu. Kufuatia taarifa iliyosomwa na mtendaji mkuu wa kiwanda, ndugu zangu, kiwanda hiki nimeambiwa kilianzishwa mwanzoni mwa mwaka 2021 na kimekuwa na mchango mkubwa katika mkoa wa Mbeya, lakini na nyanda za juu kusini katika kutoa ajira, lakini pia kuchangia pato la taifa kwenye serikali yetu, lakini hususani katika mkoa wetu wa Mbeya. Takwimu zilizosomwa na mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hiki, lakini pia na takwimu zilizosomwa na Comrade Homera inadhihirisha kwamba kiwanda hiki kimechangia katika hayo mapato ambayo yamesomwa. Takwimu zimeonyesha kuwa kiwanda hiki kimeweza kutengeneza ajira za moja kwa moja zaidi ya 100, lakini na zisizo za moja kwa moja zaidi ya 250. Lakini tumeelezwa kuwa bado tunaendelea na nimeona kwamba mtapanua kiwanda hiki ili kiweze kutoa ajira zaidi. Ndugu zangu, naamini upanuzi wa kiwanda hiki utapelekea moja, kuendelea kulipa au kutoa mapato zaidi kwa serikali kuanzia tozo na kodi mbalimbali. Na tangu tumeambiwa kiwanda hiki kianze uzalishaji kimeshalipa kodi ya zaidi ya bilioni 5.5. Naamini upanuzi utakaofanyika katika kiwanda hiki utaenda kuongeza zaidi mapato hayo ambayo yatachangia katika mapato ya nchi yetu.
Niseme tu kwamba nawashukuru sana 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 kwa kujenga viwanda mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni mkoa wa kimkakati. Ukiangalia kwenye GDP, pato la taifa, mkoa wa Mbeya ni watatu kitaifa. Ukitanguliwa na Dar es Salaam trilioni 25, unafika mkoa wa Mwanza trilioni 11, tunafuata wana Mbeya trilioni 9. Wengine wasubiri kwanza. Wengine wasubiri kwanza. Siwezi kutaja mikoa gani, lakini naomba wasubiri. Na sisi kwa trend hii ya Mheshimiwa Naibu Waziri ya kujenga viwanda kama hivi, manake tunakwenda kunyanyuka, tunaitafuta namba moja. Sasa namba moja ni safari ndefu kidogo, maana trilioni 25 kwa Dar es Salaam pale kuja kumfikia tunahitaji kufanya kazi kwa bidii sana. Lakini hao wengine hapo katikati, hao wengine hao tuna uwezo wa kuwafikia. Naamini tukilipa kodi sana, tukilipa kodi kwenye bidhaa tunazozalisha kwenye mkoa wetu wa Mbeya, maana yake ni kwamba tunapoenda kupima pato la taifa. Niwaombe taasisi za fedha, wako CRDB hapa nimewaona, na benki ya TCB, mjitahidi sana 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 kuwahendo vizuri wadau wetu wawekezaji kwa kuwapa mikopo yenye tija ili waweze kuzalisha vizuri zaidi. Tumeona hapa wanapanua hichi kiwanda, maana yake ni kwamba wanakwenda kupanua kiwanda, tunakwenda kufanya kazi nzuri zaidi. Lakini pia TRA tuwatembelee wawekezaji mara kwa mara kujua changamoto zao ni zipi. Tuungane na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye yeye anasisitiza sana kwamba wafanyabiashara wetu ni wafalme, lazima tuwatembelee na tujue changamoto zao. Kwa hiyo kazi ni ya TRA, TBS pamoja na wenzetu wa BRELA, lakini pia na SIDO wenyewe walioko kwenye mkoa wetu wa Mbeya na taifa kwa ujumla. Mimi nakushukuru sana Profesa Mpanduji. Wewe ni mwanaume wa shoka, ni profu ambao una madini mengi kichwani. Tumia madini yako kubadilisha SIDO kama unavyofanya ili uchumi uende kuwa imara zaidi kwa kutumia viwanda vidogo vidogo. Mimi nakupongeza sana ndugu yangu Mpanduji, uko vizuri, chapa kazi.
Lakini la mwisho kabisa, ndugu yangu meneja wetu wa SIDO wa mkoa wetu wa Mbeya, kwa kweli wewe umeonyesha njia kwa mikoa mingine. Mimi nadhani wakuige tu kwa namna ambavyo unapambana kuonyesha matokeo. Hongera sana ndugu yangu Birio. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba wewe unachapa kazi na sisi tunakuhitaji. Endelea kusaidia mkoa ili kazi iendelee vizuri. Kiwanda kisingepatikana bila yeye kuwa kupambana na hii hali.
Shirika limekuwa likianzisha shughuli na programu mbalimbali kama kutafuta na kumiliki maeneo ya mitaa ya viwanda na kuwekeza katika majengo na miundombinu kama umeme, maji, barabara, mifereji na kadhalika, ili kupata fursa ya urahisi wana viwanda wadogo na wakati kuanzisha viwanda kiurahisi na kwa gharama ndogo. Hadi sasa shirika lina maeneo ya mitaa ya viwanda kwenye mikoa yote ya Tanzania bara ambayo tayari yana majengo na miundombinu yote au baadhi ya miundombinu inawezesha mjasiriamali kuanzisha kiwanda bila kutumia gharama kubwa kwenye uwekezaji. Baadhi ya maeneo haya yanatumika na wajasiriamali au wanaviwanda kuanzisha viwanda vidogo na vya kati, na baadhi kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo na wakati ili kuuza bidhaa ambazo zinazalishwa na viwanda vidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni ya kuanzisha maeneo haya ni kuchochea uanzishwaji na uendelezaji wa viwanda vidogo na vya kati nchini na kuwasaidia wawekezaji hasa wajasiriamali na wanaviwanda wadogo kupata uelewa mpana kuhusu dhana nzima ya uwekezaji, lakini masuala ya mashine na mitambo za uchakataji. Mgeni rasmi, ndani ya jiji la Mbeya, SIDO inayo maeneo mawili, kiwanja namba 61 Kitalu O ambalo kiko katika eneo la Mwanjelwa, lakini tuna kiwanja namba 54 Kitalu U kilichoko katika eneo la Soweto. Maeneo haya yamekuwa yakitumika kuhamasisha wanaviwanda wadogo na wakati hasa vinavyoongeza thamani ya mazao ili kutengeneza fursa za ajira, kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla. Kwenye kiwanja cha Mwanjelwa kuna kongano mbili za viwanda. Kongano ya uchakataji wa mpunga ambayo ina jumla ya viwanda 28 ambayo imeweza kutengeneza ajira zipatazo 646. Lakini vile vile ikumbuke kwamba sisi kama SIDO tuna mfuko ambao tunatoa mikopo. Maombi katika mfuko huu ni makubwa sana, lakini changamoto ni kwamba mfuko wetu bado haujakuwa mkubwa sana kiasi cha kwanza kuweza kukidhi mahitaji. Tunapenda tu kukuahidi naibu waziri kuwa SIDO tutaendelea kusukuma dhana ya uanzishwaji na uendelezaji wa viwanda kwa kutumia mbinu mbalimbali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kiwanda cha Brewmaster kilianza shughuli zake mnamo Januari mwaka 2021 baada ya wazo la awali la kuwekeza kwenye kiwanda cha kuzalisha vifungashio kuchelewa kupata kibali cha kufanya ujenzi kwenye eneo la SIDO Soweto, ambayo ilikuwa ni msingi, na sisi tukaomba tuwekeze kwenye mpango wao wa SIDO wa ujenzi na upangaji, yani Build Operate Transfer BOT. Kutokana na ucheleweshaji huo, tuliona upande wa sekta ndogo ya vifungashio ushindani tayari umeshakuwa mkubwa, na kwa kuwa wakati tunasubiri kibali, mpango wa biashara wa uwekezaji katika vifungashio tulikuwa nao na mashine zote tulikuwa tayari tumepata taarifa zake kutoka India baada ya kutembelea nchini India. Pia tulikuwa tayari tumefanya mazungumzo na mabenki ambayo yangeweza kutupatia mkopo kwa matarajio ya kupata vibali vya ujenzi katika mpango huo mapema. Hata hivyo, baada ya wazo letu la awali kupitwa na wakati, tuliwasiliana na SIDO ofisi za mkoa wa Mbeya kuwa sasa wazo la vifungashio kwa wakati huo tusingeweza kuendelea nalo, lakini tumepata wazo lingine la kuanzisha kiwanda cha kutengeneza vinywaji vikali tukilenga soko la mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na nchi jirani za Zambia, Malawi, na tunategemea kutengeneza fursa za ajira za kutosha. Uongozi wa SIDO mkoa ulituhakikishia kupata eneo ambalo ilikuwa ni majengo ya shule, lakini linahitaji kufanyia maboresho kabla ya kuweka mitambo. Kama ulivyojionea Mheshimiwa mgeni rasmi wakati tunatembelea, uboreshaji na ukarabati ulifanyika bila kuharibu sana majengo yaliyokuwepo hapo awali kama tulivyoelekezwa na uongozi wa SIDO mkoa.
Kuwa majengo yapo tayari kwenye vitabu vya shirika na hesabu za shirika havitakiwi kuharibiwa. Ukarabati na uboreshaji wa majengo, miundombinu na barabara uligharimu fedha za Kitanzania takriban shilingi bilioni 350, kwa sababu eneo hili lilikuwa ni eneo lenye ardhi oevu kutokana na maji yaliyokuwa yanatiririka kutoka kwenye majengo mengine ya SIDO kuishia kwenye eneo hili.